Bwana Yesu asifiwe, rafiki na mpendwa msikilizaji wa televisheni yako pendwa ya Songambele TV. Ninapenda kukukaribisha katika mada nzuri katika wasaa huu inayosema Mungu na ahadi za kutupatia furaha. Mungu na ahadi za kutupatia furaha. Rafiki, nikualike tupate kuomba kabla ya kuendelea zaidi. Mungu mkuu mtakatifu, asante kwa mada hii nzuri iliyoko mbele yetu, na kusihi Mungu wa mbinguni upate kutufundisha tupate kuielewa kwa utukufu wako, kwa jina lako Yesu, amina. Mungu na ahadi za kutupatia furaha. Biblia imesheheni ahadi nyingi za Mungu kuhusiana na kuwapatia watu wake furaha, haijalishi wanapitia au watapitia hali ya namna gani ya kuwakosesha furaha, iwe pia ni katika dhiki na taabu mbalimbali, bado Bwana aweza kuwapatia furaha ambayo wanaonekana kuikosa wakati huo. Ahadi hizo pia tunaweza kumsihi Mungu kwa unyenyekevu kuzitimiza kwetu kupitia maombi, hasa pale tunapoona tunakosa furaha. Baadhi ya ahadi hizo kati ya nyingi ni kama ifuatavyo. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 1 hadi wa 4, anasema, basi tukiisha hesabiwa haki itokanayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Ahadi ni nyingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, anasema, tubuni sasa basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani. Ahadi nyingine rafiki yangu mpendwa, katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 12 anasema, maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Ahadi nyingine rafiki ni katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Ahadi nyingine katika kitabu cha Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15 anasema, kisha nikaisifu furaha, kwa sababu mwanadamu hana neno lolote lililo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka, na ya kuwa hilo nalikae naye katika amali yake siku zote za maisha yake alizompa Mungu chini ya jua. Ahadi nyingine rafiki yangu katika kitabu cha Zaburi 89 mstari wa 15 hadi 16 anasema, heri watu wale waijuao sauti ya shangwe. E Bwana, huenenda katika nuru ya uso wako, kwa jina lako hufurahi mchana kutwa, na kwa haki yako hutukuzwa. Ahadi nyingine rafiki yangu ni katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 15 anasema, sauti ya furaha na wokovu ima hemani mwao wenye haki, mkono wa kiume wa Bwana hutenda makuu. Ahadi nyingine katika kitabu cha Zaburi sura ya 4 mstari wa 7 anasema, umenitia furaha moyoni mwangu kupita yao wanapozidishiwa nafaka na divai. Ahadi nyingine katika kitabu cha Zaburi 97 mstari wa 11 hadi 12, nuru imemzukia mwenye haki na furaha wanyofu wa moyo. Enyi wenye haki mfurahieni Bwana na kulishukuru jina lake takatifu. Ahadi nyingine katika kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 26 anasema, Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Ahadi nyingine Yohana sura ya 15 mstari wa 11 anasema, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Ahadi nyingine katika kitabu cha Habakuki sura ya 3 mstari wa 18, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Ahadi nyingine katika kitabu cha Isaya sura ya 51 mstari wa 11, nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba, furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Ahadi nyingine Zaburi 33 mstari wa 21, maana mioyo yetu itamfurahia kwa kuwa tumemtumaini jina lake takatifu. Ahadi nyingine Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 8 anasema, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu. Ahadi nyingine katika kitabu cha Nehemia sura ya 8 mstari wa 10, kisha akawaambia, enendeni zenu mle kilichonona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyewekewa kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Ahadi nyingine katika kitabu cha Isaya 61 mstari wa 10, nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Ahadi nyingine katika kitabu cha Isaya 41:16, utawapepeta na upepo, utawapeperusha upepo wa kisulisuli, utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika mtakatifu wa Israeli. Ahadi nyingine katika kitabu cha Zaburi 64 mstari wa 10, mwenye haki atamfurahia Bwana na kumkimbilia, na wote wenye moyo wa adili watajisifu. Ahadi nyingine Zaburi 63 mstari wa 5, nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta na vinono, kinywa changu kitakusifu kwa midomo ya furaha. Ahadi nyingine Zaburi 68 mstari wa 3, bali wenye haki hufurahi na kushangilia uso wa Mungu, naam kupiga kelele kwa furaha. Ahadi nyingine rafiki, Yohana 16:22, basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena na mioyo yenu itafurahi na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Asante rafiki yangu msikilizaji na mpendwa, hizi ndizo ahadi ambazo Mungu ametupatia, kwamba tunapaswa kuamini ya kwamba siku zote atatupatia furaha. Tunapoendelea kutafakari, tuweze kuzishikilia na kuamini Bwana ataendelea kutupatia furaha bila kuacha kwa nyakati zote. Nikualike rafiki na mpendwa, tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, asante kwa wasilisho zuri, mada nzuri ambayo Bwana umetupatia mimi na mpendwa msikilizaji. Ombi letu, endelea kutufundisha tuishi katika maisha ya kutegemea na kuamini ya kwamba siku zote unatutakia maisha yenye furaha, na ahadi zako ni hakika na kweli. Tuzitumaini na tusikate tamaa. Kwa jina lako Yesu, amina.